Kwa majina naitwa Anna Agatha Msuya, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa, viti 15 Tanzania Bara. Lakini pia ni mjumbe wa Baraza Kuu la Wanawake Taifa, viti 5 Tanzania Bara. Kwa nafasi hizo zinanipa fursa ya kuwa mmoja wa viongozi ambao kwa moja kwa moja ninapenda sana kuwazungumzia wanawake. Na kama tunavyofahamu leo tarehe 14 mpaka tarehe 17 sisi sote chama chetu cha Mapinduzi kimetoa fursa ambayo iko wazi ya kila mwanachama anayejisikia kwamba ana uwezo wa kwenda kuwa kiongozi apitishwe katika mchakato wetu ndani ya Chama cha Mapinduzi aweze kujitokeza kwenda kugombea. Na ndugu zangu, niwaombe kama wote wa Tanzania tumekuwa mashuhuda, tumemaliza mkutano mkuu vizuri kabisa, na katika mkutano mkuu kwa nguvu zote wajumbe wamempitisha ndugu yetu ambaye ni mgombea Dr. John Pombe Magufuli, ambaye ndio anapeperusha bendera yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa tiketi ya urais. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumuomba kila mwanachama mpenzi mkereketwa kwa juhudi zake zote ahakikishe anashawishi kama inawezekana kupitia bendera ya Chama cha Mapinduzi tumpitishe kwa kishindo Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu yeye ndiye tumempa dhamana hiyo na amepita kwa 100%. Nitegemee wananchi wote tuunge mkono na tuhakikishe anashinda kwa kishindo. Vile vile tunaye mgombea Dr. Hussein Mwinyi kwa kule Zanzibar, tumempitisha katika kikao cha halmashauri kuu, amebarikiwa katika mkutano mkuu. Tuungane Watanzania wote bara na visiwani. Tunafahamu tuna ndugu jamaa, tuhakikishe kwamba this time around uchaguzi wa kule Zanzibar unaenda kuweka historia, akapite kwa kishindo kama tutakavyokuwa tumempitisha Dr. John Pombe Magufuli. Nitumie fursa hii kuwaomba viongozi makada mbalimbali ambao tuko katika kusimamia mchakato mzima wa watu wanaojitokeza kwenda kugombea. Na nisikitike sana kwamba kuna baadhi ya malalamiko watu wamekuwa wakijaribu kuwawekea msimamo wapiga kura. Ndugu zangu, ukienda kwenye kanuni yetu ya maadili, ukisoma katika kile kifungu cha 7 lakini ile ukurasa wa 21, ni mwiko kwa kiongozi, ibara ya 18(1)(2) ya katiba ya CCM, kutoa ama kupokea kutoka kwa mtu yeyote ama jamaa zake au wakala wa mtu huyo aina zawadi, fedha, takrima, ili mtu huyo ampendelee yeye katika kumfanikisha maslahi yake binafsi. Ndugu zangu, hii kanuni ya usalama na maadili haiko kwa sababu ya kuwabana wanachama tu, imetubana pia sisi viongozi ambao moja kwa moja tumebeba dhamana ya kuhakikisha wenzetu wanaenda kufanya mchakato wa haki na huru. Na kupitia kanuni hii ya maadili, ni waombe popote pale walipo wanachama wazuri wasiogope kwenda kujitokeza kwenda kugombea, na pale wanapokutana na vikwazo vya baadhi ya viongozi wenye dhamana kama tulizonazo sisi kuwekeana msimamo, basi watoe taarifa kwa viongozi wao wa mkoa, walezi wa mikoa, lakini pia kwa katibu mkuu Dr. Bashiru ambaye ndio msimamizi mkuu na ni mkurugenzi wa uchaguzi Tanzania nzima. Kumekuwa na watu kutokufahamu katiba. Katiba hii imejiweka wazi kabisa, na Chama cha Mapinduzi kinasimamia katiba, lakini kina miongozo yake ya uteuzi wa viongozi mbalimbali. Kwa hiyo sisi viongozi tunaomba tuache nafasi hii, wanachama wakachague viongozi wao, sisi tusubiri katika vikao ndipo tuanze kuwajadili. Kumetokea na sintofahamu, baadhi ya viongozi wenye dhamana hasa kwa upande wa wanawake wanapita kwa viongozi, wanapita na majina, Wakiwaonyesha msimamo nani achaguliwe na nani asichaguliwe. Ndugu zangu, hilo katika mfumo wetu wa kimaadili ni kosa. Na ndugu wananchi na mwanachama, popote pale ulipo, unapoona kuna kiongozi anakufikia na kukupa msimamo wa majina, basi chukua taarifa, ripoti katika namba ambazo zilikuwa zimetolewa. Lakini ni wasii viongozi, sisi viongozi tuliopo tuige mfano wa mwenyekiti wetu, kamati kuu, secretariat imekuwa ikihubiri kwamba tuonyeshe uchaguzi wa upendo wa demokrasia, tuache kuweka watu kuwapandikizia neno sifa mbaya ambazo hawako nazo. Kuna baadhi ya viongozi wamekuwa wapita wakiwachafua wengine, wagombea kwa wagombea wanachafuana. Ndugu zangu, hizi nafasi ni nafasi ambazo kibali cha Mungu kinahitajika, na pia nafasi ni moja. Sisi tutakao kuwa tumepata kuingia kwenye mchakato mpaka vikao vitakapoenda kuwateua wagombea ambao wataenda kupeperusha bendera yetu ya Chama cha Mapinduzi, tusiwe katika wale miongoni mwa watu tuliotumika kuwachafua wengine. Niendelee kuwasisitiza wanawake wa rika zozote pale walipo, wakajitokeze kugombea majimboni, wajitokeze kwenda kugombea kwenye kata, vile vile kwenye viti maalum. Lakini nitumie muda mwingine kuwaomba hasa vijana, si vibaya na wao wakaanza kwenda. Wengi watakimbilia kwenye ubunge, lakini nafasi ambazo inaweza kukujengea uzoefu mzuri ni kuanza kwanza na kazi ngazi ya udiwani. Udiwani nao kwa wazoefu tuliofanya unakujengea capacity kubwa sana katika uongozi wako ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mwisho na mwisho, sisi tunaamini kwamba sisi hatuna mgombea mbadala zaidi ya Dr. John Pombe Magufuli, lakini tunajua ili tunapotakiwa kwenda kufikia asilimia 50 kwa 50, basi tushawishi wanawake wenye uwezo waende wakagombee kwenye majimbo, waende wakagombee kwenye kata. Nafasi hizo si za watu, kama tulivyomsikia katibu mwenezi wetu wa taifa jana ametoa taarifa na jana amestopisha kwamba sasa wote wanachama tuko sawa. Viongozi waliomaliza muda wao kwa dhamana ya Chama cha Mapinduzi, inapofika kuchukua fomu basi muda wao automatiki uwe umekwisha. Lakini pia niwashukuru sana viongozi wote waliomaliza muda wao, wamejitahidi na kwa kweli Chama cha Mapinduzi kimewatendea haki kwa fursa tulivyoziona tofauti na miaka mingine. Wao tumeendelea kuwaheshimu, tumeendelea kuwatambua kama viongozi wetu waliopeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi mpaka tarehe ya jana, tarehe 13 mwezi wa 7 2020. Sasa nitumie fursa hii kuwaomba wanachama popote pale mnapowaona viongozi ambao wamemaliza zamana zao na bado walifanya kazi njema kwa chama chetu cha Mapinduzi kutekeleza ilani yetu, si vibaya tukawarudisha. Na kwa wale ambao mnaona kwa kweli walifanya vibaya, sidhani hapo ndo mtakuwa kuna option. Lakini mwisho na mwisho niwatakie mama zangu, tunategemewa sana sisi katika kukiinua chama, na ili taifa liwe bora lazima liumbwe na wanawake, wanawake wenye uthubutu, wenye ujasiri. Kupitia katiba yetu ya UWT imetoa fursa sawa. Kwa hiyo hapa wanawake wote tunaruhusiwa, na kusiwepo na baadhi ya viongozi ambao watakuwa wameweka watu, tunasema kuwapangia safu, kuwapangia makundi, kuwachafua baadhi ya wagombea na kuwabeba hadharani baadhi ya wagombea. Kitendo hicho hata Mwenyezi Mungu hakimfurahishi. Na yote kwa yote, ni waombe wa Tanzania muwe tayari kutoa taarifa hizo mapema. Viongozi ambao ni wakurugenzi wa uchaguzi, makatibu wenu wa wilaya, makatibu wa mikoa, katibu mkuu wa taifa yuko pale kwa sababu ya kuangalia kila mwanachama anatendewa haki yake ya kidemokrasia na kikatiba ya Chama cha Mapinduzi. Niwatakie kila la heri, nikisisitiza katika uchaguzi huu tumtangulize Mungu, tupendane sisi kwa sisi. Nafasi hizi ndugu zangu tunazo si kwa sababu sisi ni bora kuliko wengine. Nafasi hizi ni vibali ambavyo Mungu alitupa Na wanadamu wakatuidhinisha. Basi kama tulifika kwenye nafasi hizi kupitia wanadamu wenzetu au mikono ya wenzetu, si vibaya na sisi wakati huu tukawaonyesha upendo ule ule waliotuonyesha sisi, na wao tuwarudishie, wapate haki sawa, na mchakato utakuwa wa wazi. Hakuna mtu, hakuna kiongozi atakayeweza kumbeba mwenzake. Lakini nisisitize kwamba unapomaliza kupigiwa kura uwe mstahimilivu, tukasubirie uteuzi wa Chama cha Mapinduzi. Na sisi viongozi ambao tumebeba dhamana, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, tutamtanguliza Mwenyezi Mungu. Kwa yeyote atakayekuwa ameteuliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, tutatembea mchana na usiku kuhakikisha CCM inashinda kwa kishindo. Asanteni sana, nawatakia kila la heri kwa watiania wote, na Mwenyezi Mungu akawabariki sana. Asante.